Ndugu zangu, kuna uwekezaji mwingine ambao taasisi yetu sisi tunafanya ni uwekezaji kwenye masoko ya hisa. Tunazifahamu hisa, tunafahamu hisa. Ushakusikia kwamba huyu kanunua hisa ya kampuni fulani, maana yake anamiliki ndani ya kampuni, ndio. Lakini kinachotokea pale, inawezekana leo ukawa umenunua hisa, lakini mambo yakawa mabaya, usipate faida. Na hii inatokea kwa sababu ya ufanisi wa masoko ukoje. Kuna baadhi ya kampuni ndugu zetu walionunua, mimi nasema leo hii wanaishi vizuri kupitia zile hisa. Mfano, tuna kampuni moja hapo inaitwa kampuni ya sigara, tunaifahamu TCC, Tanzania Cigarette Company, na kampuni nyingine ambayo mfano wake ni mzuri ni kampuni ya bia TBA. Hizi kampuni sokoni watu ndio wanazigombania, hata kama tuna marafiki zetu ambao wamezimiliki hizi kampuni, tujaribu kuwaomba, bwana, naomba nipunguzie kiasi hiki. Ina maana kama ni rafiki yako anasema kwamba bwana, wewe unataka kutafuta mimi ubaya, maanake kila wakati zinampa faida. Lakini haya yote sasa, tunarudi kwenye swala moja: kwa nini hizi kampuni zinafanya vizuri? Kwa nini zinafanya vizuri? Moja ya sababu kubwa, ndugu zetu wanaotumia ule moshi tunaofahamu, tunatumia sigara, hata kodi kuongezwa kila bajeti ya serikali hakuna malalamiko. Kuna yote ambayo ameshaandamana kwa polisi kwa sigara baada ya ongezeko la hii kodi? Hakuna. The same na kampuni ya bia, wao wanaishi kupitia utaratibu huu. Sasa hapa kwa taasisi yetu ya UTT inakusaidia wewe kuingia katika ile eneo ili uweze kupata nafasi ya kuwekeza katika eneo hilo na kukupa faida shindani. Hii inakupa nafasi ili uweze kuwekeza katika. Sasa yote haya ndugu zangu, tunauona hizi ni zile tunasema zile sehemu ambazo tunafanya uwekezaji ambapo wewe mwenyewe vile vile unaweza kuamua. Tumetoa tu mifano, ukawekeza kwenye hisa, ukawekeza katika eneo mojawapo, majengo, nyumba, tunasema ardhi. Lakini eneo lingine tunazungumza katika hizo bodi za serikali ili uweze kupata hizo kuponi pamoja na faida ambazo mfuko utakuwa unakupa. Lakini yote haya yanakwenda kulingana, tunasema kitaalamu, uwekezaji wote huwa unaendana na muda. Hii tunasema uwekezaji wa mfuko wa mifuko yetu kama taasisi, kampuni, watu mbalimbali wanaweza kukusanya pesa na kwenda kuziwekeza katika maeneo ambayo tumeyataja, lakini baada ya makubaliano kwenda kuwekeza, faida itagawanywa kulingana na kila mmoja kile ambacho anachokiwekeza. Sasa haya yote yanaweza kutuunganisha na sisi katika kwa nini niende UTT nisiende sehemu nyingine. Moja sababu kubwa tunasema ni urahisi katika miamala. Kwetu kuna uhuru wa kuingia na kutoka wakati wote. Taasisi hii inakupa uhuru wa kuwekeza kulingana na mahitaji. Lakini kingine tunasema ni kuweza kufanya uwekezaji ambao pesa yako usingeweza kuwekeza wewe mwenyewe. Nimezungumza kulingana na sheria za ndugu zetu wao wa maeneo ya sekta ya kifedha, itakuwa ni ngumu kama una kiwango kidogo ili uweze kuwekeza faida shindani. Lakini taasisi inakupa nguvu ya majadiliano kulingana na kile ambacho unachokileta kwenda kule kuwekeza kwenye nyumba yako. Lakini tunazungumza kingine ni faida tarajiwa ambayo taasisi itakuwa imekupa. Hii taasisi tunasema kingine tunaweza kuuliza taasisi ya nani? Hii ni taasisi ya serikali, iko chini ya Wizara ya Fedha. Maana yake masuala ya security, hii ni taasisi ya serikali 100% iko chini ya Wizara ya Fedha, na lengo kubwa ilikuwa ni kuanzisha mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Lakini kingine ambapo tunakuja sasa kuzungumzia kwamba baada ya kushachukua hizi pesa, wapi ambapo tunataka kuziwekeza? Moja, tumezungumza kwamba tunazigawanya hizi pesa kwenye vipande. Vipande kwetu ni kama umenunua hisa, lakini sisi tunatumia kwetu kitendo kipande ambapo tunasema umiliki ambao tunao kwenye mifuko huwa tunaita.
Ambapo itakuwa idadi kulingana na kila mmoja kwa kiasi alichokiwekeza. Maeneo ambayo ninazungumza mwanzoni ndio haya ambayo mojawapo ni soko la hisa, hati fungani za serikali na kampuni mbalimbali, pamoja na hizo deposit za mabenki ama fixed deposit account. Kwa nini sasa tuwekeze UTT? Kwa nini? Moja ni utaalamu ambapo wengi wetu huwa tunashindwa kuingia katika utaratibu huu. Kwa mfano leo fixed deposit account ina rate ama ina interest ya asilimia ngapi? Inaweza kuwa changamoto, lakini taasisi inaweza kaingia huko. Tunasema urahisi wa kuingia na kutoka wakati wowote, kuingia na kutoka, tumekupa room hiyo uwazi. Sisi kwanza tunatoa taarifa za mifuko kila siku. Ukiingia kwenye page yetu ile ya Instagram na page yetu sasa hivi unaweza ukaona taratibu za mifuko ambayo inatoa, lakini tunasema ni anuwai, hatuwekeze eneo moja. Sheria za uwekezaji tunasema usiwekeze kwenye kapu moja, tawanya mayai ili uweze kukwepe, tunasema afya ukwasi, kwamba faida itayopatikana mara nyingi inakuwa ni kubwa kwa sababu taasisi imeingia kuweza kusaidia katika hilo eneo. Kwa hiyo hakuna ukomo kwenye uwekezaji. Hilo lingine kwamba je, mwisho wa kuwekeza ni kiasi gani? Leo unaweza kuanza na kiwango cha shilingi 10,000, nyongeza ni pale unapopata. Hakuna ukomo kwenye kuwekeza. Lakini taasisi hii haifanyi kazi yenyewe, kwamba yenyewe ni mchezaji, yenyewe refarii, yenyewe sijui inatoa kaka. Hapana, sisi tunaratibiwa na mamlaka masoko mitaji na dhamana, wanaitwa kwa kifupi FSA, Capital Market Security Authority. Kazi yao kubwa hawa ni kuregulate shughuli zetu sisi za kila siku, tusicheze foul, na ndio maana hata faida ambayo tunachukua sisi haitozidi 2.5% kwa mwaka kulingana na mifuko hiyo. Nimezungumza huyu sio kwa sababu mamlaka ya kusimamia, lakini pesa kisheria hakukai nazo ndani. Leo ukitaka kuwekeza katika hii mifuko unaweza ukawekeza kwa njia mbili. Moja ni kupitia katika akaunti za CRDB au benki ya CRDB. Yeye ndio mwangalizi wa pesa. Ilipokuwa CRDB hata hapa Mtwara anafanya kazi yake, branch yoyote utapata huduma hii, lakini kwa sababu tunasimamia tasnia ya fedha, Benki Kuu yeye naye mwangalizi kwa kuangalia miamala inayofanyika. Lakini taasisi hii inakaguliwa kisheria, ambapo kwa Tanzania mkaguzi mkuu wa serikali amepata dhamana hiyo tunasema kukagua shughuli zetu za kila wakati tunatoa taarifa kwa umma, na mkaguzi mwingine binafsi mmoja wapo anaitwa KPMG, huyu ni international pamoja, lakini tuna wanasheria vile vile ambao wanaenda nje kulingana na sheria za uwekezaji. Nimezungumza mwanzoni kwamba uwekezaji ni anuwai, tumetawanya mayai, lakini kingine kukupa assurance wewe mwekezaji wetu, tuna mikutano ya mwaka na nanyi wawekezaji kwa ajili ya shughuli. Sasa hii slide hapa, ndugu zangu, tunaweza tukaichukua kama mfano. Hapa unaweza ukatengeneza plani yako ya tunasema ya kipato. Mfano, unaweza ukawekeza kiasi cha shilingi milioni 5, ukachagua labda miaka. Sasa hii deposit plus na faida ambayo tunazungumza nguo plus na faida, faida jumuishi inaweza ikawa inatupa zaidi ya kile kilichopo. Mfano kwa urahisi tu, ukuaji wa 8%, 10, 12 mpaka 15. Hizo slides zinaonyesha huyu mwekezaji wetu atapata nini baada ya huo muda, na hii si lazima ukachagua kwa kiasi cha milioni 5. Tumetoa kwa mfano, ina maana unaweza kuwekeza 200,000 kwa kipindi cha miaka labda miaka 5, 10, 15 kulingana na mahitaji yako. Sasa yote hii ni slide ambayo nimetoa kwa mfano, lakini unaweza ukachagua mwenyewe kulingana na ule muda ambao utakuwa umechagua. Sasa kuna watu wawili hata hapa ndani, tuwape majina tu, mmoja anaitwa Juma, mwingine Amina. Ana watu wangu kwa majina nani? Nani? Amina na Juma wako? Na wako sio? Sasa Amina yeye ana umri wa miaka 30.
Yeye anataka kuwekeza milioni 1 kwa miaka kwa pesa hiyo 30. Maana yake kwa ukuaji wa mifuko yetu ambayo inaweza ikarejesha mpaka asilimia 15 kwa mwaka, kwa miaka hiyo ya 30 au miaka ijayo ambayo ni 30, atakuwa na shilingi milioni 66,211. Lakini ndugu yetu anaitwa Mzee Juma huyu, yeye amekaa na zile pesa, alipofikisha umri ule wa kustaafu, kamili kwamba miaka 5 tunasema tuelekeze pesa miaka 5 kwa ukuaji wa asilimia 15, yeye atakuwa na milioni 40. Kwa sababu ndio tunapokuja kwenye kitu kimoja, kwa nini nimekupa hii kwamba ukianza mapema maana yake unatengeneza tunasema faida kubwa. Amine alianza mapema na ndio maana alikutana na ukuaji huo wa karibu milioni 66 na lakini huyu mzee wangu Juma baada ya miaka hiyo 55 akasema niwekeze, alichokikuta ni milioni 40 kama 270,000 hivi. Turudi tena kwa mwanzo, tuendelee. Sasa hii ndio tunasema ile utaalamu mojawapo. Mifuko yetu ina utaratibu wa faida jumuishi. Faida unayopata kama usipoichukua ukiacha pale, nayo inakuwa ni sehemu ya mtaji kuingia mwaka mwingine. Sasa hapa ndio tunapofikia kwenye nini tunachokifanya mpaka sasa. Taasisi yetu inaendesha mifuko sita ya uwekezaji. Hii ni mifuko ambazo pesa zinataka kuwekezwa. Tulianza na mfuko wa kwanza unaitwa mfuko wa Umoja, Wekeza Maisha, Watoto, Jikimu, Ukwasi na Bora. Hii ni mifuko ambayo unaweza kuchagua kulingana na mahitaji yako, ambapo tukianza sasa kwa mfuko wa Umoja ambao umetoka mwaka 2005, wenyewe wakati unaanzishwa serikali ilikuwa inatoa discount katika kila shilingi 100 unaponunua kipande, 70 ilikuja kwako wewe, 30 ilikuwa ni discount kutoka serikalini. Yaani leo ukitoa shilingi 100 serikali inakuongezea kwa kipindi hicho, ambao fursa hii inawezekana tumeikosa wote. Sasa leo kwa mwekezaji wetu tuchukulie tu hapa, mimi nasema tutoe mfano, tuna simu zetu, si ndio? Tuna simu zetu, tu practice kitu kimoja. Tuingie kwenye kompyuta, tuandike shilingi milioni 1, tuandike kwa kiasi milioni 1 hii igawanye kwa 70, ambayo bei ya kipande kwa kipindi hicho imetoka kiasi gani? Sasa hicho cha kipande times na 1,074, total amount shilingi ngapi? Milioni 15. Maana yake huyu mwekezaji wetu 2005 aliwekeza shilingi milioni 1, akija leo UTT ndani ya huo mfuko ana kiasi hicho cha pesa, lakini ukiangalia safari ya miaka mingapi? Miaka mingapi toka 2005? Muda mrefu sio muda mrefu, muda mrefu sio muda mrefu jamani. Maanake kwa kifupi, mwekezaji wetu alivumilia hapa yale mambo ya kutoatoa wewe Mungu kiasi gani huwezi kukutana na hicho kitu. Lakini kuna sifa nyingine ndani ya mfuko wa Umoja, wenyewe ni mfuko ambao tunawekeza katika mseto wa masoko ya hisa vile vile. Ina maana wakati mwingine hata hisa zilikuwa zinapanda vizuri na kuweza kutoa faida shindani. Sasa hicho ni kiwango kidogo tu cha milioni 1 leo 3 na 15. Tuchukulie mwekezaji wetu alipata wingi wa milioni 100. Leo akija UTT, mimi nasema hiyo milioni 100, akija UTT tunapata karibu bilioni 1.6 hivi. Jinsi uwekezaji mahusiano umekuwa mwingi na faida nayo inatengenezwa. Sasa kwa hivi sasa kwa kiwango cha kuanzia mfuko wa Umoja ni shilingi 10,000 ambapo unaweza kuwekeza kwa njia zifuatazo. Sisi tunapokea pesa kwa utaratibu aina mbili. Utaratibu wa kwanza ni kupitia mitandao ya simu, Tigo Pesa, M-Pesa ya Airtel Money unaweza ukalipa. Lakini utaratibu mwingine tunashauri kwa pesa nyingi mwekezaji wetu apite benki. Hivi sasa tunapokea pesa kupitia benki ya CRDB, NMB, NBC vile vile pamoja na Standard Chartered. Hawa wanapokea pesa kwa niaba ya taasisi. Lakini tuna mfuko mwingine unaitwa Wekeza Maisha. Huu mfuko wa Wekeza Maisha, mimi nasema kweli ndugu zangu, ni mfuko mzuri sana. Huu mfuko tunasema ni wa malengo. Mfuko huu ni wa malengo kwa wawekezaji wetu. Unaweza ukaamua kwamba mimi ndani ya miaka 10 ndio nimewekeza kiasi hiki, kama tulivyo hapa, kila mmoja anaweka plani yake, mimi ndani ya miaka 10 ndio nimewekeza. Sasa tuchukulie hapa ndugu yetu yoyote hapa, yeye aliamua ndani ya miaka 10 au amewekeza milioni 10, lakini akasema bwana, mimi milioni 10 hii sina ya mkupuo, nataka nichangie kidogo kidogo. Ndio sifa za huo mfuko. Una mipango miwili. Mpango wa kwanza ni mpango wa kuwekeza kwa mkupuo, lakini mpango wa pili ni mpango wa kila kwa awamu. Sasa tuchukulie huyu ndugu yetu akawekeza kwa awamu, manake kwa milioni 10, kwa kifupi, kila mwaka atakuwa changia kiasi ndani ya miaka 10 milioni 1, sio? Ndugu yetu akawekeza milioni 1 mwaka wa kwanza, mwaka pili milioni 2, mwaka tatu anawekeza. Mwenyezi Mungu pale anasema tunaita Bwana ametoa na Bwana ametoa na Bwana jina lake lihimidiwe. Sifa za mfuko ndo zinaonekana hapa. Familia hii ambayo wewe mwekezaji wetu uliacha italipwa ile milioni ngapi? Milioni 3 pamoja na faida za uwekezaji. Ndio sifa za mfuko. Ile pesa tukukaa nayo ndani tulienda kuwekeza. Bima ya maisha, na hiyo sifa nyingine ya mfuko, kwamba ni mfuko wenye faida pacha, uwekezaji na bima, italipa ile difference ambayo umechangia kiasi gani? Kiasi gani? Milioni 7, si ndio? Si ndio ilikuwa kutimiza lengo la milioni ngapi? 10, sio? Ukaishia milioni 3. Bima ya maisha italipa ile difference ambayo umechangia. Lakini ndugu yetu mwekezaji tunaenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele na gharama za jeneza zisizopungua shilingi 500,000. Sasa mfuko huu una kipengele kifuatacho. Kwanza, umri wenyewe wawekezaji wetu ni lazima awe ametimiza miaka 18, ni lazima, sio? Lakini mwisho ni 55 tu. Zaidi ya 55 mfuko unamkataa. Lakini kingine ni lazima uweke ulazima wa miaka 10, sio ombi, ni lazima. Yaani ukiingia hapa, mimi nasema ni zaidi ya ndoa, sio? Nyingine zinakufa chini ya miaka 10. Ndani ya miaka 10 umeshatengeneza hiyo plani. Lakini kuna sifa nyingine ndani ya huo mfuko, walau ukipata vile vile ajali, kuna bima ya ajali ndani, utakuwa kama kuna bima ya gharama za mazishi pamoja na ulemavu wa kudumu wa mwekezaji wetu. Lakini sifa hizi zote za mfuko ni pale ambapo unapopata hiyo janga ndipo utapata hizi faida. Sasa wenyewe kuna tunasema ubaguzi mojawapo, umri kuanzia miaka 18 mwisho 55, lakini uruhusiwi kutoka mpaka miaka 10 iwe imetimia. Na kwa hiyo sasa, kwa kiwango cha kuwekeza cha chini ni shilingi 10,000 kila mwezi unaweza kuchangia kiasi hicho. Ndani ya miaka 10 umetengeneza lengo la milioni 1. Kwa nini milioni 1 inafika hivi? Kwa sababu ule utaratibu wetu wa mfuko tunaita compounded interest ama faida jumuishi. Lakini tuna mfuko tunaita hii miwili ambayo nazungumzia ya chini kabisa, mmoja unaitwa Ukwasi pamoja na bond. Mfuko wa Ukwasi au liquid umekuwa kwetu ni maarufu sana, ni wale wawekezaji ambao wengi wao hawataki athari kwenye masoko ya hisa. Huku akiwekeza kwenye masoko ya hisa, eneo ni moja tu la upande wa mabenki na zile tunaziita bodi za serikali. Lakini huu mfuko wa Ukwasi wenyewe una sifa mojawapo, Ya ukuaji wa kila mwezi wastani kwa 1% inakuwa pale ndani. Lakini sifa inayotupa ndani ya mfuko nyingine kwa mwekezaji wetu leo anapoleta maelekezo alipo pesa yake, ni mfuko pekee ambao unalipa chini ya siku 3. Hii mingine yote ambayo tunaiona hapa ni ndani ya siku 10 za kazi. Ni mfuko pekee huo Ukwasi na Urithi ndio unalipa siku 3 za kazi. Sasa kwa hivi sasa kiwango cha kuanzia ni shilingi 100,000, lakini hakuna ukomo kwenye kuwekeza. Lakini naweza kutoa mfano mmoja ndani ya mfuko, ndugu zangu. Kwa hapa Mtwara, nyumba ya milioni 100 inaweza ikatulipa baada ya muda gani? Mwaka mmoja? Mwaka mmoja inawezekana ikatulipa nyumba ya milioni 100? Eh? Inawezekana? Inawezekana? Ndugu zangu, mbona mko kimya? Swali tumeelewa? Swali tumeelewa au bado hatujaelewa? Una milioni 100, unataka ujenge nyumba Mtwara kupangisha. Hii nyumba ya kupangisha milioni 100 itakulipa wewe mwenye nyumba baada ya muda gani? Mwaka mmoja inawezekana? Haiwezekani. Miaka miwili? Kwa sababu ni nini? Kwanza ndipo tunaporudi kwenye kigezo kimojawapo, hii nyumba imejengwa wapi? Wapi? Kwa Mtwara eneo gani? Eneo lipi na tunasema la ndugu zetu wenye vipato, eneo gani kwa Mtwara? Wanatoa Changani. Haya, eneo jingine lile ambalo tupo sisi, sijui. Sawa. Sasa nyumba hiyo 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 sijui umeijenga kodi ambayo utakayoipata kwanza, wakati mwingine lazima usipate kwa wakati, si ndio? Maana unaweza kaja kwa bwana kweli Januari watoto mabega shule, si ndio bwana? Haya, mpangaji kapatikana, akiondoka nyumba itabaki vile vile. Maana wengine tunasema kuwa wale watoto ni mafundi zaidi, yaani mtoto anakuelekeza wewe mwenye nyumba kwamba rangi inatakiwa ianzie hivi kuzunguka kuja huku. Wengine wanakuwa mpaka na vitasa hizo, sijui balbu, ili mradi uanze wewe upya. Na ndipo mfuko huu wa Ukwasi mimi nasema inaweza ikatumika kama nyumba yako ya kupangisha. Mfano mimi leo pesa shilingi milioni 100, kila mwezi kuna ukuaji pale kwa wastani kati ya milioni moja moja kwenye akaunti yako, ndio 1% kila mwezi. Usipochukua ile milioni 1, automatically mfuko inampa tunaita compound, ile faida inarudi kwenye mtaji, inakuwa nayo ni mtaji mwingine mwaka unaofuata au mwezi unaofuata. Sasa tunakutana leo na idadi kubwa ya wawekezaji wetu kwenye mfuko wa Ukwasi kwa sababu sifa mojawapo anaweza kawa anachukua faida ile capital yake kama ameiacha ili iendelee kugrow au iendelee kukua. Lakini tuna mfuko wa mwisho unaitwa Gold. Huu ndugu zangu, niwaambie tu kweli, tuna wazee wetu, tuna tunasema hii familia yetu. Mfuko huu unalenga sana wazee wetu ambao wamestaafu, ambao tunao. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, wazee wetu wanapostaafu, wakati mwingine tunakutana changamoto sana. Kwanza, inawezekana maradhi yakazuka kwa ukubwa, si ndio? Kwa sababu gani? Inawezekana akapata grupu pale akaambiwa, mzee wangu unastaafu, kuna biashara ya usafirishaji, fursa inalipa sana. Ukipakia mzigo kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam Mtwara, kila safari milioni 2. Lakini mzee labda alifanya kazi akiwa hapa mamlaka ya maji, Fuso bei karibu milioni 80, akanunua ile Fuso. Safari ya kwanza akalipa milioni 2, yeye kwa tunaona mambo ndugu zake na watabia wale wenzake. Safari ya pili milioni 2. Safari ya tatu amekaa nyumbani pale kama ndugu zetu wa huko pwani, Anakunywa kahawa mwenzie, anaona kimya, inapita mpaka usiku kimya. Unajua kuna kaugonjwa kutoka kanaanza ka pressure, si ndio? Unaweza kusikia kaoma kafani ambako kanakuja ghafla, lakini umekaa zako au umekaa zake, anapata message kwenye simu tena ngeni, sio yule tena dereva. Boss, hebu fungua simu yako nikutumie kitu kwenye WhatsApp. Huyu alishapata kuniambia kwa maneno mpaka na mtu kweli. Unachokikuta kwenye gari haitamaniki, mzigo huko kule, hiyo sijui fuso haifai, huyu mzee wetu atabaki salama. Na ndipo nasema kwa nini anakufa mapema? Magonjwa yote yanaanza papo hapo, anaona kifua, anaona presha, anaona moyo, anaenda hospitali, anapewa pumzika kwanza, maana kila ugonjwa una tuanze na kitu, na ndipo tunasema tuanze kuwekeza mapema. Kustaafu, ndugu zangu, ni safari ya kila mmoja, lazima tujiandae na maisha haya. Kila saa nyingine hapa ndipo tunapokutana kwamba kwa nini nitapata wapi pesa za kuwekeza. Hii slide ambayo nataka kuiangalia kwamba unaweza kuuliza huyu ndugu yetu anaambia bwana, tuwekeze tuwekeze, pesa zinatoka wapi? Mimi nauliza kitu kimoja, ndugu zangu, kuna matumizi yale mengi ambayo si ya lazima, tunayafahamu, tunayajua, tunayafahamu. Je, kuna lazima kila weekend wale ndugu zetu ambao tunakaa viti virefu tukaenda huko? Lakini kingine leo hii mimi nasema tu hata dada zangu, inawezekana nyumbani pale umeacha labda ulishanunua kwa mfano hizi beseni hizi mizigo, lakini unafika tena sokoni unaongeza tena beseni lile unazo nyumbani anatumia. Ni tunasema matumizi ambayo mengi sio ya lazima, lakini kuna suala jingine linalohusu kujikweza. Unapopata bahati ya kupandishwa, tunasema mshahara wa kwanza, tunaona watu wajisi tunasema pata hela huku tulini tujue tabia yako. Leo ndugu yetu hapa tulikuwa tunakula naye chakula kashapandishwa, si lazima kwanza apate usafiri wa kumpeleka eneo hilo zuri. Soda ilikuwa naona 600 hapa, kule atanunua shilingi ngapi? 2,000. Marafiki ambao tulikuwa nao inabidi tuwabadilishe kwa sababu sio hali yangu tena. Ndugu yetu anataka akope gari kwa sababu ile afahamiki, si ndio? Kinachotokea pesa inatumika. Lakini kingine tunapata pesa ambazo hatujazitegemea kuzipata, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wakati mwingine mkeka una ndugu zetu wanaume, mkeka una umepata hela kubeti milioni 100, ulitegemea utaipata? Hukutegemea. Kinachotokea anasema mwenyewe katafute ile video queen kwanza nikasubiri naye, si ndio? Unarudi wewe unakuta pesa ime. Lakini dada zangu pale, ndugu yangu anapoamua leo kutukopa, alikuwa anakopa 50,000 akakupa 100,000, ulitegemea? Unaweza ukaigawanya nyingine kusuka twende kilioni, si ndio? Nyingine unafanya uwekezaji, lakini kuna suala la mkopo. Kuna muda tunakutana na mtu amekopa mpaka kwenye simu. Leo anakwambia usinitumie hela kwenye simu. Ah, usitume, utafuata mwenyewe. Kakopa kila eneo. Sasa kopa kwa mahitaji kweli ambayo yanayostahili. Sasa kuna changamoto.